Rais Daktari William Ruto, ushauri lazima tupeane kwa sababu hata katika umri wenye niko nayo ni kupeana ushauri. Kuna jambo ambaye umelizoea sana kusema wapinzani hawana ajenda, sawa, hawana mwelekeo, sawa, hawana maono, sawa, lakini kufika ati hawana akili, ndugu yangu, hapa hawana akili, hapo sasa, hapo ndio unajichochea. Manake kumbuka ya kwamba milioni ya Wakenya takriban milioni 43 ukichunguza wenye wako na akili, ndugu yangu, ni wachache sana. Na sasa kura ya wenye wako na akili kama wewe, si unaona tayari umechoma. Kwa sababu wenye hawana akili ndio wengi. Wakenya wengi hawana akili. Ndiposa hata ndio walikupigia kura huko hapo. Lakini sasa saizi tena unawatusi pamoja na viongozi wao. Kumbuka kila mmoja ako na mtu yake. Kwa sababu viongozi wa upinzani ukisema ya kwamba hawana akili, hapo unatusi Wakenya. Kwa sababu hata huyo kiongozi wa upinzani pia ni Mkenya na wewe ndio unamuongoza. Kwa hivyo unaongoza wenye hawana akili, ndugu yangu. Rais Ruto, nakuuliza, unaongoza wenye hawana akili? Lakini si bahati ni bahati yako. Kama wenye hawana akili walikupigia kura walio wengi, na ndio sasa ukapita, sasa wewe uko na akili mingi. Basi tenda mazuri ili sasa hata wakati ya tamu ya pili usihangaike, upigiwe tu kura kulingana na hiyo akili yako mzuri yenye sasa umefanya ikawa sasa ni mzuri, ndio upate kura. Lakini kuna mahali pia inanichukiza. Hii sasa ya kusema sasa ndio Wakenya wakae chini waongee, hapo ndio mwanzo ungeanzia. Lakini ndio unamalizia, ndugu yangu, na bado mwaka moja. Unasema sasa ndio Wakenya sasa tena wakae chini waongee. Kumbuka hao Gen Z wenye walikupigia, hawa vijana hawakukosa makao mahali pa kuishi, ndio sasa wajengewe nyumba. Walikosa kazi. Hawa vijana ni kazi walikosa, kwa hivyo wangejengewa kwa kila kaunti angalau kampuni moja. Kila kaunti, tuko na kaunti 47, lakini ile bidii yenye umefanya ya kujenga nyumba kila kaunti, basi kila kaunti kama kungekuwa na kampuni, vijana waajiriwe pale. Baada ya wiki 2 pesa imetoka, angalau kijana ako na pesa kwa mfuko yake. Hata jamii ingeendelea kwa sababu vijana wangeoa na hata kuolewa. Lakini saa hii sasa vijana bwana, hata kuoa inakuwa shida kwa sababu hana kitu mfukoni. Hapa ukatokea na Nyota, ati sasa unapea mtu pesa. Pesa ukipea mtu na vijana ni wabeti, wanabeti na hiyo pesa, kesho tena wanataka. Alafu ndio unaona sasa goon imekuwa mingi kwa sababu ukosefu ya kazi, ndugu yangu. Kwa hivyo haya maneno yenye uliongea jana ya kuunganisha watu ndio ungeanzia wakati uliweka Biblia chini. Tungekuwa mbali. Alafu pia hata mshauri huwa anashauriwa. Kwa hivyo sasa unaona hata hii manyumba yenye umejenga, Wakenya hawakukosa nyumba mahali pa kuishi. Kila mtu ako na mahali pake pa kuishi. Hata akitoka mtaro na aende kampuni apate kazi, alafu alipwe, si atakodesha nyumba. Atakodesha nyumba rahisi vizuri sana. Lakini sasa unasema umejengea mtu nyumba, hii nyumba yenyewe jamaa hajaishika hata shilingi 10,000, lakini pale deposit 300,000. Ndugu yangu, 300,000 deposit ndio upate hiyo nyumba. Lakini maajabu ni ya kwamba huyu mwenye analipishwa 300,000 ndio apate hilo nyumba, hajaishika 5,000 ikiwa ni yake. Labda siku ya kwanza wakati ya Nyota ndiye alishika 20,000, lakini baada ya hiyo 20,000 hiyo pesa nayo ikapotea, kwa sababu sisi Wajadhe tunasema ya kwamba badala ya kupea mtu samaki, mfunze kuwinda samaki. Akishashika basi sasa anajua venye atashikaga samaki akikula. Lakini ukimpea kukula, hiyo sasa huyo jamaa anakuwa mjinga na shindwa la kufanya. Kwa hivyo mawazo yako ni mazuri, nakubali, lakini ungemalizia kujenga nyumba, lakini ungeanza na mahali kila mtu anapata pesa yake baada ya wiki 2. Yaani kampuni kila kaunti, kampuni moja. Na ingewezekana. Kumbuka pesa yenye imetumika kwa affordable house, tena imetumika kwa ile pesa ya handout hii ya Nyota. Haya ingewezekana, ndugu yangu, lakini kwa sasa bado mwaka moja na ndio unakumbuka ya kwamba inatakana sasa tukae chini tuongee, public participation, tujue ni nini Wakenya wamekosa. Na wewe mwenyewe ndio ulitumia hiyo nafasi ukijua Wakenya wamekosa nini na ukatuambia, lakini sasa bado mwaka moja.
Nasema pole ndugu yangu, lakini kumbuka wenye wako na akili venye nilianzia ni wachache sana hapa Kenya. Wenye wako na akili ni wachache. Waliokosa akili yenye unasemaga viongozi wamekosa akili au wa upinzani wamekosa akili ndio wengi, lakini kura pale kuweka kwa debe ni walio wengi ndio wanafanya nini? Wanashinda. Si ubarikiwe ndugu yangu, asante sana, Mungu awabariki.